Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linaitwa maombi ya kubatilisha madhabahu 21 zilizobeba zuio la kiroho na kiuchumi. Ufungue kitabu cha Esta sura ile ya 3, tutasoma mstari wa 7 na mstari wa 13. Esta 3 mstari wa 7, Biblia inasema, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga kuri, yaani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari. Mstari wa 13, barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuangamiza Wayahudi wote, kuwaua Wayahudi wote, kuwafisha Wayahudi wote, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara.
Maandiko tuliyosoma Esta 3:7, Biblia inasema wakapiga kula siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, ili kuwaua Wayahudi, ili kuwafisha Wayahudi, ili kuangamiza Wayahudi, ili kuwateka nyara. Kwa wale ambao wamefuatilia kipindi cha Jumamosi na Jumapili iliyopita, nilieleza kwamba hawa watu wa Babeli waliitumia nafasi waliokuwa nayo kiroho na kimadhabahu. Tangu Januari mpaka Desemba walifanya maazimio ya kiroho, wakaweka zuio kwa wana wa Israeli wasiuone mwaka mwingine. Na kwa sababu ya maandiko haya tukapata mzigo wa sisi kuomba ili na sisi tusiwekewe mazuio. Lazima tuyaondoe mazuio yaliyowekwa mbele yetu kwa ajili ya mwaka 2024. Kwa kwenye kitabu chako nimekuandikia kwa muhtasari kidogo, nikaeleza kwamba ziko madhabahu 21 ambazo zimebeba mazuio ya kiroho na kiuchumi kwa mtu, na hizo madhabahu lazima zishughulikiwe. Kwa nikasema madhabahu ya kwanza ni madhabahu inayokamata majira na nyakati, madhabahu inayofunga lango la siku, inayofunga lango la mwezi, inayofunga lango la mwaka. Lakini nataka upate picha ya kwanza kabisa kichwani. Kama watu walianza Januari 1, wanaamka asubuhi wanaomba au wananuiza, wanasema Wayahudi wote wafishwe, Wayahudi wote wauawe, Wayahudi wote waangamizwe, Wayahudi wote watekwe nyara. Halikuwa jambo la mzaha. Maana yake hao waliweka bidii kusema kwa miungu yao, kusema kimadhabahu, wakapiga kura. Maana yake walifanya maazimio kinyume na watu wa Mungu. Kwa ninapokufundisha ninataka wewe uweze kuvuka hiyo kinyume iliyowekwa mbele yako. Sasa nimeeleza na nikaeleza vizuri kwamba siku 365 ndani ya mwaka ni lango. Na kama unataka kumuona Bwana ndani ya mwaka wako, lazima hilo lango ulifungue. Isaya 60:11. Bwana anasema na malango yako yawe wazi. Maana yake ulifungue lango lako la biashara, ulifungue lango lako la siku, ulifungue lango lako la mwezi, ili Bwana apate kukuletea baraka ndani ya malango hayo. Fungua Isaya 60 mstari wa 11 kwa kujenga uelewa kwa wengi, kama tunataka kusonga mbele kwa misingi hiyo. Isaya 60:11. Biblia inasema na malango yako yawe wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa Bwana mahali hapa anatuagiza, we dada, we mama, ufungue malango yako. Ukifungua malango yako, yeye ataingia kwenye malango hayo, atakuletea vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ambacho Mungu atakuletea kwenye malango yako kiyafungua. Kitu cha kwanza ambacho Mungu atakileta kwenye malango yako kifungua, kinapatikana Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, yeye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukifungua mlango wako, jambo la kwanza Bwana Yesu anaingia kwako. Kama ni kwenye biashara ataingia, kama ni kwenye elimu ataingia, kama ni kwenye afya ataingia, kama ni kwenye ndoa ataingia. Kila eneo ambalo unataka Bwana aingie, lazima umfungulie mlango kabla akujapambazuka, kabla akujaja, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi. Kitabu Maombolezo 2:19, Bwana anasema inuka, uraramike, mwanzo wa makesha kabla akujacha.
Kabla hakujapambazuka, fungua lango lako la mashariki, fungua lango lako la siku, fungua lango lako la magharibi, fungua lango lako la kusini, fungua lango lako la huduma. Kwenye siku kuna mambo kadha wa kadha. Bwana anasema amka, fungua lango lako. Ukifungua lango, jambo la kwanza anasema nitaingia. Naye akiingia kwako, Biblia inasema nitakula nawe, yeye anasema atakunywa na wewe. Maana yake maisha yako hautakuwa peke yako, bali utakuwa na Bwana. Jambo la pili, ukifungua lango lako la siku ambalo Mungu analileta kwenye familia yako, kwenye uzao wako, kwa watoto wako. Ninaongelea mtu ambaye anajitambua, anaweza akaamka asubuhi akaomba, anaweza akaamka asubuhi akafungua lango, anaweza akaamka asubuhi akafanya ibada. Huyu ndiye nayeongea naye. Ni tofauti na mtu aliyelala. Ukilala mambo yako yatalala, ukilala malango yako yatafungwa, lakini ukimwomba Bwana yeye ukafungua mlango, yeye anasema nitaingia. Na Bwana akiingia kwako, jambo la pili atakalolifanya linapatikana Kutoka sura 23 ule mstari wa 25 na 26. Anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kwa hiyo kifungua mlango, Yesu akaingia kwako, jambo la pili anakuondolea magonjwa yote, anakuondolea magonjwa yote, anakuondolea magonjwa yote. Kama siku yake imevishwa magonjwa, Yesu akiingia ndani ya siku, yeye atakuondolea magonjwa yote. Narudia jambo la pili, atakuondolea magonjwa yote. Kwa hiyo wale ambao tunaumwa asubuhi, tunaumwa jioni, dawa ya kuondoa magonjwa ni kumwambia Bwana aliyebeba uzima, ingia kwenye malango, malango ya familia, ingia kwenye malango, malango ya watoto wangu, ingia kwenye malango, malango ya afya yangu. Mungu akiingia, anasema nitakuondolea. Kitu kinachoondolewa maana yake kipo. Kitu kinachoondolewa maana yake kipo. Bwana atakuondolea magonjwa yote. Kama ni magonjwa yote, yeye atayaondoa. Maana yake ni nini? Usipomuomba Bwana hayaondoe magonjwa, yatabaki kwako mpaka utakapomwambia Baba, wewe ndiye Jehova Rafa, ninakufungulia mlango, ninaomba uingie kwangu, uniondolee magonjwa yote. Nayo ukimwambia ataondoa magonjwa yote. Fungua lango lako asubuhi, fungua lango lako mchana, fungua lango lako jioni. Anasema waziwazi, ukifungua lango yeye ataingia. Anaingia kufanya nini? Anaingia kuondoa magonjwa yote. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kwa hiyo kama wewe unaumwa ama watoto wanaumwa ama familia kuna magonjwa, kabla hujaanza kuyakemea, muite Bwana wa uzima aingie kwenye malango yako akuondolee magonjwa. Jambo la tatu, andika. Ukifungua mlango Bwana akaingia kwako. Ukifungua mlango wa siku, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, ukimfungulia Mungu mlango akaingia. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nami nabisha, ukinifungulia mlango mimi nitaingia. Jambo la tatu analokwenda kuingia, akiingia kwako, akiingia kwenye lango lako la siku, jambo la tatu anaingia kukuondolea mabaya yote. Zaburi 91 ule mstari wa 10 na wa 12 anasema mabaya hayatakupata wewe. Wewe uliyefungua mlango. Kama kuna watu wanataka upatwe na mabaya, kama akina Amani walifungua mlango wa mabaya ili yawapate Wayahudi, lakini ukisoma Esta 4:16 walipofunga na kuomba yale mabaya hayakuwapata. Ukimwambia Baba, ingia kwenye malango yangu, Bwana akiingia anakuondolea mabaya Yote. Anasema mwanangu, mabaya hayatakupata. Hata kama kuna nani anajua kuroga, anajua kunuiza, anajua kutambika, maadamu mmemfungulia Bwana mlango wa siku, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, asubuhi na mapema, ukimwambia Baba, ninalifungua lango, Bwana anasema mwanangu, nikiingia kwako mabaya hayatakupata. Kama hutaki mabaya, fungua lango la siku. Kama hutaki mabaya, fungua lango la siku. Kunyamaza kwako kutakuletea mateso, kuomba kwako kutakuondolea mabaya yasiingie kwako. Kama unanielewa sema amina. Jambo la nne, ukifungua lango la siku, Esta 3:7, wakapiga kura siku kwa siku, mwezi kwa mwezi. Walikuna mambo walikuwa wanayaweka ndani ya siku. Walikuwa wanaweka roho za kufisha, walikuwa wanaweka roho za magonjwa, walikuwa wanaweka roho za misiba. Lakini walipoomba wakafungua lango, Bwana aliwaondolea. Jambo la nne, ukifungua mlango, ukifungua mlango, ukifungua mlango, Bwana akaingia kwako. Yeye anasema mwanangu, kwa sababu umenifungulia mlango, umenifungulia mlango, nikaingia kwako. Oh, Biblia inasema kitabu cha Mithali 8:17 hadi 23, anasema ninawapenda wote wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya zamani, katika mapito ya zamani, ili nimlisishe mali, ili niwarisishe mali. Kwa hiyo ukifungua lango, ukifungua lango, Bwana anakurisisha mali. Kama hauna mali, fungua lango upate mali. Isaya 60:11 anasema malango yako yawe wazi, ili watu wa mataifa wakuletee mali kwenye malango yako. Inawezekana miaka iliyopita haujawahi kumiliki. Ukiamka asubuhi, mwambie Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mathayo 6:11, unipe leo riziki, unipe leo mali, unipe leo uchumi. Ita uchumi wako asubuhi, ita uchumi wako asubuhi, ita uchumi wako kila siku. Lakini nataka nikwambie, ukiamka asubuhi, badala ya kuanza na vitumbua na mandazi, mwambie Baba, unipe leo riziki, unipe leo uchumi, unipe leo mali, unipe leo utajiri. Kwenye lango kuna utajiri, kwenye lango kuna heshima. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la tano, ukifungua lango ambalo Bwana ataliachilia kwenye malango yako. Kwa kuna watu hapa wanaumwa kwa sababu hawajafungua lango la uzima. Ni rahisi ukaamka ukameza vidonge kuliko kuamka kumuomba Mungu. Dozi ni mwaminifu, lakini dozi ya Mungu sio mwaminifu. Jambo la tano, unapofungua lango la siku, Bwana anachokifanya anaiachilia nguvu ndani ya lango lako. Nguvu ya nini? Ya kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa kama umeokolewa na hauna utajiri, jiulize kwa nini hauna utajiri. Kwa sababu Baba anasema waziwazi, fedha na dhahabu viko kwake. Kwa kama Yesu yuko kwenye malango yako, utajiri lazima uwe kwako. Kwa kama maisha yako ni ya kuungaunga, kataa leo kuungaunga, muite Bwana mwenye nguvu akupe utajiri. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake. Sasa bahati mbaya tulionayo, wengi tunajua nguvu moja tu ya Roho Mtakatifu. Pote ikikwambia omba nguvu ya Bwana, unaomba Roho Mtakatifu, naomba nguvu zako. Lakini Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 8:18, bado Mungu anayo nguvu ya kumfanya mtu kuwa tajiri. Kwa kwenye lango lako la siku, usiombe umaskini wala fukara, omba utajiri. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9 anasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, Bwana hutajirisha mtu. Bwana hushusha chini, tena huinua juu. Bwana huinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha muhitaji kutoka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, na haya ameuwekwa ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakaye shinda. Kwa jambo la tano Mungu analoliweka kwenye maisha ya mtu anayejitambua na anafungua lango lake la siku. Unapoamka kuomba, mwambie Baba, naomba kwenye malango yangu uweke nguvu ya kupata utajiri. Sio kila aliyefanya biashara alitajirika. Sio kila aliyefanya kazi fulani alipata utajiri. Utajiri ni roho, umaskini ni roho, magonjwa ni roho na uzima ni roho. Kwa kama hautaomba roho wa Mungu aingilie kwenye malango yako, malango yako yanaweza kuwa malango ya ufukara. Tuna watu wa Mungu ambao kwa kutokutambua wao ni akina nani, wanaishi maisha magumu sana. Nenda Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ule mstari wa 8, unamuona mwanamke mjane wa Sarepta. Huyu mama alikuwa na hali mbaya. Yule mama alikuwa anaishi kwenye hali ya kukata tamaa, anajua anakufa. Lakini alipotumwa Elia, alikwenda na nguvu ya kumfanya huyu mama awe tajiri, na mama akawa tajiri, akupungukiwa. Kwa nini Mungu leo asije kwenye malango yako? Wafalme wa Kwanza sura ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ule mstari wa 10, Biblia inasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika kwenye lango la mji, kulikuwepo mwanamke aliyekuwa akiokota kuni. Akamuita akasema, niletee hapa na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Mstari wa 11, alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwake. Naye akasema, kama Bwana Mungu akaishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa ya mafuta kidogo na katika chupa, nami naokota kuni mbili niingie nijipikie nafsi yangu na wanangu, tule tukafe. Bwana asifiwe. Kwa mahali hapa tunamuona mwanamke huyu, mama anamcha Mungu, lakini hali yake ni duni, haoni mbele kwa sababu kaishiwa. Lakini kwenye malango yake Mungu alimtuma mtu akamwambia, nenda kwa mwanamke mjane, nenda ukasemeshe malango yake. Yule mama alipokubali kumsikiliza neno la Mungu toka kwa nabii Elia, Biblia inasema malango yake yalibarikiwa. Yule mama aliyekuwa anajua anakufa kesho akufa. Kwa hiyo nataka nikufundishe wazi wazi, hata kama hali yako mwaka huu ilikuwa mbaya, utakapolielewa neno hili na ukasimama kufungua lango la siku, Mungu achelewi wala wai, anakwenda kujibu kwa wakati. Shida tulionayo wapendwa, tunatembea na kalenda ya mwaka jana, tunatembea na kalenda ya mwaka juzi, na wengine mmesha kufa wakati hamjafa. Huyu mama akasema, nataka niandae mkate nile nife. Maana yake alikufa kabla hajafa, na wewe usife kabla haujafa. Kamata leo yako kwenye malango, kesho yako itakuwa ya baraka, kesho yako itakuwa ya baraka. Shughulika na leo. Mungu anasema nini kwa habari ya leo, ili kesho yako hii tokane na leo. Kwa nimesema kama hujui unachokifanya leo, kesho hakuna utakachokifanya. Leo yako ndiyo inayobeba kesho yako. Jambo la saba ambalo ukifungua lango Bwana ataliachilia kwako, akaingia kwenye malango yako. Ninaposema malango, siongelei malango ya nyumba, naongelea kwenye siku iliyobeba fursa za mtu. Lango ni siku 365 zilizobeba fursa za kiroho na kiuchumi.
Kwa hapa sikufundishi uende kushika geti lako na kuanza kuomba, huo utakuwa ni uchizi wa kiroho. Hapa ninaongelea kutamka kitu ndani ya siku ili kifanyike. Kwa ndani ya siku 365, jambo la saba, ukifungua lango, Bwana ataondoa roho ya kufa kufa na roho ya kuzaa mapooza kwenye malango yako ya kiroho na kwenye malango yako ya kiuchumi. Roho ya kufa kufa kwenye malango yako ya kiuchumi, kwenye malango yako ya kiroho, kwenye malango yako ya maisha. Maana yake hautafishwa bali utastawishwa. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Unapoamka asubuhi, siku kwa siku, mwambie Baba, naikataa roho ya kufa kufa na kuzaa mapooza isiwe kwenye malango yangu ya biashara, isiwe kwenye malango yangu ya shamba, isiwe kwenye malango yangu ya kilimo, isiwe kwenye malango yangu ya ndoa, isiwe kwenye malango yangu ya elimu, isiwe kwenye malango yako. Una malango yako, unayo malango. Popote ambapo pana fursa zako za kiroho na kiuchumi, huo ni mlango kwako Mungu amekufungulia. Sasa amka asubuhi, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwambie Baba, kwenye lango hili hakutaingia kufa kufa, hakutaingia mapooza. Jambo la nane, ukifungua lango Bwana ataliachilia kwenye malango yako. Jambo la nane ambalo Bwana ataliachilia kwenye malango yako, ukimfungulia malango, ni lango la baraka. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 13, 14. Bwana anasema utakaposikia, utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukatii na kufanya sawasawa na neno hili la Esta 3:7, ukaamka asubuhi na mapema, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, ukifungua malango, Bwana anasema baraka hizi zitakujia na kukupata. Wakati wengine wanahangaika kutafuta baraka, wewe baraka zako zitakujia toka kwa Bwana na zitakupata. Anasema baraka hizi, soma ziko pale. Lakini Bwana anasema ukienda mjini nitakubariki mjini, ukienda shambani nitakubariki shambani, ukienda kwenye kufuga nitakubariki kwenye mifugo, ukienda kwenye kilimo nitakubariki kwenye kilimo, ukienda kwenye ajira nitakubariki kwenye ajira, ukienda popote. Anasema kazi yoyote utakayoweka mkono wako, iwe ni ya kupika mandazi, iwe ni ya kiwanda, iwe ni kazi ya ajira, Bwana anasema kazi yoyote utakayoweka mkono wako nitaibarikia. Kuna watu hamuendi mjini, hamuendi shambani, ila mmeomba baraka. Kumbuka, shamba ni mlango, kwenye biashara kuna mlango, kwenye kufuga kuna mlango, kwenye kukanda mandazi, chapati, mikate kuna mlango. Kwa usije ukakaa pale kimshazari shazari ukasema Baba ulisema niamke asubuhi nifungulie baraka, halafu baada ya maombi unaweka chai ndefu pale unakunywa, halafu hauendi mjini, huyo Mungu hutamuona. Kwa nataka usikilize vizuri. Anasema baraka hizi zitakujia na kukupata wapi? Shambani. Baraka zitanifata kwenye biashara. Baraka zitanifata nikiwa ninakanda mandazi, chapati ya kuuza. Baraka zitanifata ikiwa nina zizi, ninafuga. Baraka zitanifata endapo nitakuwa nafanya kazi ya kuzalisha kwa mikono. Kwa wale ambao wanakaa kwenye maombi, hawaendi shambani, hawaendi mjini, hawaendi sokoni, hawakandi chochote, hao huyu Mungu wetu hawahusu. Piga makelele tangu Januari mpaka Desemba, kama hauna shamba una chako. Mungu hakumweka mwanadamu kwenye shamba astarehe. Alimweka mwanadamu kwenye shamba alime na atunze apate chakula. Mwanzo sura ya 2. Bwana akamweka Adam kwenye bustani ya Edeni ailime na aitunze.
Sio kura. Twende Mwanzo sura ya 2. Wapenda kura bila kufanya kazi, hamna fungu wala sehemu mbele za Bwana. Bwana Mungu akamtwaa mtu huyo akamweka Tanzania ili alime na kuitunza ardhi ya Tanzania imzalie chakula. Bwana Mungu akamweka mtu katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa kazi ya mikono ni lango lililobeba fursa kwa mwanadamu anayejitambua. Sasa wale wapendwa wanaoweka kambi kwenye makanisa, anaweka kambi mwezi mzima, yupo kwa Bwana anaomba, utakula vumbi. Saa ya kuomba omba, saa ya kwenda kwenye biashara nenda. Ukisoma maisha ya Yesu, miaka 30 alikuwa ni fundi seremala. Kwa Yesu alifahamika Nazareti kama fundi seremala. Akafanya kazi ya kupiga randa wakati yeye ni Mungu na yeye ni mwanadamu. Kwa kuwa kiroho hakuzimi kazi za kupiga randa. Kwa kuna watu ni extreme, akishamjua Mungu anaacha kufanya biashara kwa sababu kaokoka. Yesu atakuuliza, miaka 30 aliyoishi duniani alikuwa anajulikana kama carpenter, fundi seremala. Na bahati nzuri nimefika mpaka kwenye karakana ambako Yesu alikuwa anatengeneza meza na stuli pale Nazareti. Ipo pale mpaka leo. Limejengwa kanisa la Mtakatifu Yosefu pale. Yesu amefanya kazi ya huduma miaka 3 tu. Kwa leo tuna watu ambao akisikia wito anaacha kazi. Kumbe Yesu alipokuwa na wito alianza na kazi ya mikono, ili kazi ile ya mikono aliyofanya miaka 30 impatie nauli ya kwenda kuhubiri Kapernaum na mwisho wa nchi. Yesu anazaliwa akiwa anointed. Kwamba si kwamba alikuwa ajui ni nani. Anatoka kubatizwa anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Anataja mambo matano. Lakini kabla ya hayo mambo matano ya kiroho kutendeka, alianza na kazi ya mikono. Wewe nikuulize dada, wewe nikuulize mama, kazi yako ya mikono iko wapi ili Mungu muonane pale? Kwa familia yako lazima iwe na mradi wa kuingiza fedha. Familia yako iwe na mradi, wewe mwenyewe uwe na mradi, mimi mwenyewe niwe na mradi. Lakini ukiona huna mradi, jua wafa. Baraka ni tamko ambalo Mungu anakwenda kujifunua ndani ya mradi. Kwa unapomfungulia Mungu mlango, usimwambie Bwana aende kazini wakati huo umelala. Nenda na Bwana. Kuna watu wanaumwa umaskini. Kwa kitendo cha wana wa Mungu kutokufanya kazi ya mikono kimezalisha hali mbaya ndani ya kanisa, na ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Unapoomba baraka iingie, iingie wapi? Ina principle. Unapofungua mlango, Yesu anaamka asubuhi pale Nazareti, anamwambia Baba, nakwenda kupiga randa, naomba nipe wateja, wateja wa kutengeneza meza, wateja wa kutengeneza vitanda. Wakaingia pale kwa Yesu akafanya biashara. Anasimama anahubiri, wanasema yule mtoto wa fundi seremala, yule seremala yule. Kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa 3. Bwana anasema nenda kawaambie wanawake na wanaume watake fedha, watake fedha, waombe fedha, wanawake na wanaume. Kutoka 11 mstari wa 3 kawatangazie, nami nakutangazia mwaka 2024 usiwe mama katanyanya, uwe mama fedha. Kutoka 11 tuanzie mstari wa 2. Basi nena we masikioni mwa watu hawa, kila mtu mme atake kwa jirani yake na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Kwa unapomfungulia Mungu mlango, jambo la 9, Bwana anakupa uwezo wa kumiliki fedha na uwezo wa kumiliki dhahabu. Ongezea Kutoka 12 uone wokovu unaambatana na nini. Mstari wa 35. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Mstari wa 36, Bwana akawajalia kupendelewa, maana yake wakapata kibali, wakapewa fedha, wakapewa dhahabu. Wanapoondoka utumwani Hawakuondoka na hali mbaya, waliondoka na fedha. Na Bwana anasema huu ni mwanzo wa mwaka kwenu, ni mwanzo wa miezi kwenu. Kwa unapoanza mwaka, usianze kwa mtazamo wa umaskini, anza kwa mtazamo wa utajiri. Watu hao walikaa miaka 430, walikuwa hawajawahi kukamata dhahabu, hawajawahi kukamata fedha. Kwa mimi siko hapa nikuhubirie historia yako na kutangazia mwaka 2024, kila mwanamke, kila mwanamume atake fedha, atake dhahabu, Bwana atakupa kibali na utapata. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Utapata. Kutaka kwetu na kutenda kwetu kutatimiza kusudi la Mungu. Wengi tuna vihela hela vya kula tu, lakini Bwana hajasema nitakupa vihela hela vya kula. Mpango wa Mungu, Mwanzo 13, uwe tajiri. Mwanzo 13, soma bana. Inawezekana unamwamini baba yako wa imani Ibrahim, lakini hujui Ibrahim alikuwa na nini. Mwanzo 13 mstari wa 2. Haleluya. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, alikuwa tajiri sana kwa fedha na dhahabu. Kwa tunapoomba lazima tuombe sawasawa na neno. Lakini kuna watu tunapoomba tunaomba bila kuwa na neno la kusimamia. Unamwambia Baba, wewe ulimtoa Ibrahim katika nchi yake, nami umenitoa Kagera, nami umenitoa Mbeya, nami umenitoa Iringa, nami nimetoa Songea. Kokote ulikotoka Mungu amekuleta hapa. Bwana aliyembariki Ibrahim akiwa katika nchi ya ahadi anaweza kukubariki wewe ukiwa Tanzania. Ni swala la kuamini. Biblia inasema Bwana hakuwatoa mikono mitupu. Bwana hakuwatoa mikono mitupu, aliwatoa na mali. Zaburi 105 mstari wa 37. Biblia inasema akawatoa ali wana fedha na dhahabu, katika kabila zao asiwepo mtu wa kukwaa, mtu maskini. Kwa unapoomba jambo la 9, mwambie Bwana, penye familia yangu, penye uzao wangu, penye ukoo wangu, penye lango langu asiwepo mtu maskini. Bwana aliwatoa walipokuwa kwenye utumwa, hakuwatoa mikono mitupu. Kwa yeye anayekwambia wokovu ni kwenda bila kuwa na kitu mkononi ni makosa makubwa sana. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 14. Biblia inasema Kristo alituokoa toka nguvu ya laana za Torati, kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa mtu yule angikwaye juu ya mti, ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kwa baba, mama, wewe unao lango la Ibrahimu. Kwa haubarikiwi kwa sababu baba yako alibarikiwa, haubarikiwi kwa sababu mama yako alibarikiwa, unabarikiwa kwa sababu umemwamini yeye awezaye kubariki. Mungu wa Ibrahimu ndiye Mungu wako. Kwa nini leo unatembea na maisha ya baba zako na mama zako na ndugu zako wote mkanyageni? Haiwezekani. Lengo la wokovu, Mungu anataka ajifunue kwako ili familia yako wajue yuko Mungu, wajue yuko Mungu aliye hai anayebariki watu ambao hawakutazamiwa kubarikiwa. Lakini wewe akili yako yote umeelekeza kwa shangazi, kwa mjomba, kwa baba mdogo, kwa nani, kwa brasa, kwa anti. Asipokusaidia anti, basi unaingia kwenye sanduku na kufa kabla ya kufa. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki haishi kwa kutegemea watu, anaishi kwa kumtegemea Mungu. Dada, baba, mama, kaka, kijana, pambana kwa imani, utavuka kwa imani. Ukimwamini Mungu atakutoa kwa imani. Usiue imani yako kwa sababu ya mjomba, usiue imani yako kwa sababu ya kaka. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Pokea utajiri, pokea heshima, pokea mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kuvuka, sio mwaka wa magonjwa kwako. Piga kelele, sema amina yenye nguvu. Ondoa mawazo kwa watu, usiue kipawa chako. Jambo la 10, unapofungua lango siku kwa siku, Esta 3:7, fungua lango siku kwa siku, ndo andiko letu la kukumbuka. Mwezi kwa mwezi, Mungu anakufanyia nini? Twende Zaburi 65. Jambo la 10, Bwana anauvisha mwaka wako taji ya mema. Kwa hautakuwa na mwaka uliovikwa mabaya, unakuwa na mwaka uliovishwa mema.
Zaburi 65 mstari wa 11. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Kwa dada, unaporara ukaacha kufungua lango la siku, mema utayasikia kwenye bomba. Zaburi 65:11. Jambo la 10, unapofungua lango la siku, Bwana anauvisha. Kama kitu kinaweza kuvishwa, maana yake kinaweza kuvuliwa. Kwa kuna watu ambao miaka yenu tangu mzaliwe imevishwa mabaya, matatizo na maproblemu. Tunapoongea kuingia mwaka, tunaongelea habari ya kuvishwa. Bwana anasema nitauvisha mwaka wako. Kuna watu ambao mwaka wao umevaa aibu, mwaka wao umevaa njaa, mwaka wao umevaa shida, mwaka wao umevaa magonjwa, lakini we mwaka wako utavaa mema toka kwa Bwana. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Sio kila aliyeingia mwaka aliyaona mema. Kasome Mwanzo 26 mstari wa kwanza. Biblia inasema kukawepo na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Kwa hapa tunamuona Isaka akawa na mwaka wa njaa. Wewe kataa mwaka wa njaa, Bwana akupe mwaka wa shibe, Bwana akupe mwaka wa utere, Bwana akupe mwaka wa utere. Nasema Bwana akupe mwaka wa utere. Kataa mwaka wa njaa, mwana wa Mungu. Mwambie Baba, kwenye malango yangu haitaingia njaa, bali kutakuwepo na utere, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Pokea utere na uwe tere. Kile unachokiomba utapata. Shida yako kuna mwaka wewe unaacha watu wanapanga, ili mradi umeamka unatumbukizwa humo na kwenda kama gari bovu. Na kwenda kwa imani, sitakuwa na mwaka wa njaa. Soma Biblia vizuri. Daudi alipewa kutawala miaka mitatu mfululizo, miaka mitatu mfululizo, miaka mitatu ilikuwa ni miaka ya njaa. Kwa nini hakusimama tangu mwanzo kuvisha mwaka wake mema? Mwaka wa kwanza njaa, Desemba 31 akaingia mwingine njaa. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu. Baada ya njaa kumbana sana, ndipo akatafuta uso wa Bwana, akasema, Bwana akasema ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya nyumba yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia. Biblia inasema Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni masalia ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Sema amina kwa Yesu. Kwa mahali hapa tunaona mfalme Daudi amerithi kiti cha utawala wa nchi. Anakaa mahali ambako Sauli alikuwa anatawala. Kwa sababu ya makosa ya Sauli, Biblia inasema nchi ilifungwa milango yake, nchi ikawa na njaa. Aliyekuwa anawajibika kwenda mbele za Bwana kufungua lango la nchi alikuwa ni Daudi. Lakini Daudi akapoteza. Mwaka wa kwanza njaa kali ndani ya nchi, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Mwaka wa pili vile vile, mwaka wa tatu vile vile. Kabla ya kuingia mwaka wa nne akasema hapana, naingia kwenye maombi. Mama, baba, nataka ujifunze kama Daudi mfalme wa nchi. Alikwenda mbele za Bwana kwenda kushughulikia njaa. Wewe unafugaje njaa? Kwa nini unafuga hali mbaya ambayo umeikuta kwenye familia yenu tangu unazaliwa? Kwa nini unakubali matokeo ya watu waliopanga kinyume na wewe? Mtu wa Mungu, unapokwama, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nikuamue. Lakini tuna watu ndani ya makanisa ambao hawachukui hatua. Biblia hii ukiisoma ni takatifu kuliko wewe.
Biblia ina maagizo kwamba ukiona mkwamo usikwame, nenda kwa Bwana aondoaye mikwamo atakuondolea mkwamo. Fungua mwaka wako, ondoa njaa, ondoa magonjwa, ondoa mabaya, ondoa kifo, ondoa misiba, ondoa ukataliwa ndani ya mwaka wako. Mwambie Bwana, huu sio mwaka wa njaa, ni mwaka wa utele. Ondoa njaa. Hii njaa ilikuwepo kiibada. Kwa hapa tunaona Daudi anataka maombi. Kuna njaa nyingine si kwa sababu ufanye kazi. Kuna umaskini mwingine na tabu nyingine si kwa sababu ujishughulishi, kwa sababu mlango wa kiroho umefungwa. Daudi alitaka maombi. Bwana akamwambia, hii njaa haitaondoka mpaka utakapo waridhia wale wa Gibeoni. Umedhulumu shamba la mtu, umedhulumu urithi wa watu, umedhulumu mishahara ya watu, umedhulumu maisha ya watu, alafu unaomba ubarikiwe. Impossible, impossible, impossible. Wagibeoni hawa waliwaapia wana wa Israeli, kitabu cha Yoshua sura ya 7, kwamba watakaa katikati yao. Wagibeoni hawa wana kiapo cha kimungu kwamba wao watakaa katikati ya Israeli. Kumbuka Mungu aliwapa maagizo, mnapokwenda Kanaani waangamizeni makabila 7 mnayoyakuta pale. Wakina Yoshua walipofika, hawa wana wa Gibeoni ambao ni masalia ya Waamoni, Waamori, wakasema sisi tunatoka mbali. Walipokwisha kuwaapia wakagundua kwamba ni Waamori hawa, watu wa pale pale ndio wamezaliana leo, wakaunda taifa linaitwa taifa la Palestina. Mungu aliwaambia, mmewaapia, watakuwa miiba kwenu na watakuwa tanzi kwenu. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 1. Kwa sababu mmekubali wakae katikati yenu, watawachoma, watawaniga. Ndio inayotokea leo. Kwa unapoona vita inapiganwa ndani ya Israeli, fahamu ni ya kiroho, haizuki tu kama watu wanavyozusha. Nilieleza siku za nyuma, mtu mmoja akawa anahoji, kwani wana wa Gibeoni ndio wa Palestina? Yes, ni masalia ya Waamori. Wahiti waliuawa, Wahivi waliuawa, Wayebusi waliuawa, Wagirgashi waliuawa, hawa waliwaapia. Kwa wamezaliana wakadai taifa lao katikati ya Israeli. Bwana sifiwe. Unaweza ukageuza unavyotaka, lakini si sawa. Mungu akasema watakuwa tanzi na miiba kwenu, na kazi ya muiba ni ukuchoma na kazi ya tanzi ni ukuniga, lakini siko huko, niko hapa. Kwa hivyo Daudi anaambiwa nenda kawatafute Wagibeoni. Wagibeoni wanamwambia Daudi, swala lililopo katikati yetu sisi na nyinyi si swala la fedha, si swala la biashara, si swala la kilimo, si swala la, ni swala la kiagano. Wewe mtu uliyemwamini Yesu hautajirishwi kwa sababu una mtaji, hautajirishwi kwa sababu umezaliwa kwenye ukoo fulani. Unatajirishwa kwa sababu agano la Mungu linadai wewe utajirishwe. Sasa kosa lako wewe, badala ya kusimama kiagano unakimbia kutafuta mitaji na yenyewe inakukimbia. Anza na agano, mtaji utafata. Wakamwambia mzee Daudi, hapa si swala la fedha. Maana aliwaambia ni wafanyie nini? Niwape nini mlidhie urithi wa Bwana? Akamwambia no, ni agano. Yule aliyetuua tukabidhi watoto wake tuwaue. Basi. Kisoma ile Samueli wa pili sura ya 21, wakawatoa watoto wa Sauli mfalme wakauawa. Mungu akairidhia nchi. Kuna vitu vingine vitaondoka kwako utakapovileta madhabahuni. Inawezekana ukoo wako una agano la magonjwa, una agano la kichaa, una agano la kifafa, una agano la umaskini, una agano la kutokuolewa, una agano la kutokujenga. Si swala la poda, si swala la ujanja ujanja, ni swala la wewe kuja madhabahuni kutua hilo zigo. Sasa mwingine anajua kabisa kwao hawaolewi, hawakai kwenye ndoa, anapambana kweli na kubadilisha mafuta ya kunukia, ya kuondoa vumbi kwenye sura. Ishu sio kwamba wewe ni mbaya, agano ndio limesimama mbele kukuzuilia usiende uendako. Shughulikia agano ili upokee agano. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haya, lango la 11 ni lango la ushindi. Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda. Nani aliyeshindana nao? Aliyeshindana nao asubuhi, aliyeshindana nao jioni, nao wakamshinda. Kwa Kwa damu ya mwana-kondoo. Unapoamka asubuhi lazima utangaze ushindi. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mwaka 2024 unapoamka asubuhi, tangaza kushinda, usitangaze kushindwa. Weka damu kwenye marango. Unaiachilia damu asubuhi na mapema. Damu ya Yesu inanena mema kwenye marango yako, marango ya elimu, marango ya biashara, marango ya ndoa, marango ya huduma, marango ya kazi. Unaisemesha hiyo rango, unaiachilia damu ya Yesu kwenye lango la siku. Ayubu 3:1-10 anasema na ilaaniwe siku. Wewe siku yako si ilaani, ibariki siku. Weka ushindi ndani ya siku ili siku zote uwe mshindi. Lakini nashangaa mtu anaamka asubuhi hatangazi ushindi, kanyongonyea, kisa kakabwa usiku. Hata kama ulikabwa ukalala vibaya vibaya, ukiamka asubuhi mwambie Baba, ninajua upo, hujaniacha. Washinda nao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Nami natangaza walionikaba usiku mchana wa leo wakabwe, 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 washindwe, waregee, wafedheheshwe, warudishwe nyuma, wasiwepo tena, wasinione tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Unganisha na Zaburi ya 35. Mungu atete nao wanaokuteta, apigane nao wanaopigana nawe. Kama Mungu anasema atapigana nao wanaopigana na wewe, unakataje kupigana? Bwana anasema nitakuwa mtesi wa wao wakutesao. Kumbe kuna watesi. Anasema hawa watesi watakapokutesa mimi nitawatesa, watakapopigana nawe mimi nitakupigania wewe. Sasa unakataaje kumuita mshindi akupiganie? Sasa mtu akivaragizwa akakabwa usiku akapigwa pigwa kidogo, anaamka asubuhi 0 0 0 update. Hana hamu ya maombi. Kwa nini Mungu umeruhusu mpaka nimekabwa? Soma Zaburi ya 35. Bwana anapenda kuteta nao wanaokuteta. Hawezi kutetea kama hawajakuteta, hawezi kupigania kama hawajakupiga, hawezi kushindia kama hawajakuvaragiza. Unapovaragiza sema hapo naelekea kwenye ushindi, naelekea kwenye ushindi. Wanapiga, unapiga, wanapiga, unapiga, wanapiga, unapiga, lakini mwisho wake wewe utashinda. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini wakipiga unasema nimepigwa. Unaanza kutafuta na dhambi ya mwaka jana. Kanuni ya Mungu haisemi hivyo. Yeremia 1:19, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Kumbe lazima kushindana. Wakorintho wa pili 10:3-4, vita vyetu si vya mwili. Kumbe tuna vita. Kifika saa ya vita unavua na sandals unakimbia. Gangamara mwanangu. Huu sio mwaka wa kupata ushindi mezani. Na nimesema, nasisitiza, uokovu hauna ushindi wa mezani. Uokovu ni kupambana na kushinda. Washindanao na wewe watapondwa pondwa kabisa. Utawatafuta wala utawaona wale waliokuonea wivu. 12, kifungua lango. Mungu anafanya mambo makubwa na ajabu. Isaya 54:14 mpaka 17. Anasema, mwanangu, kwa sababu mmefungua lango, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa wale ambao ulikuwa mnaonewa, iwe ni kazini, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, natangaza mwaka 2024 Bwana anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, na kila silaha itakayofanyika juu yako Bwana anasema haitafanikiwa. Iwe ni hirizi haitafanikiwa, uwe ni uganga hautafanikiwa, uwe ni uchawi hautafanikiwa, iwe ni tambiko halitafanikiwa, yawe ni manuizo hayatafanikiwa, iwe ni mipango ya giza haitafanikiwa. Kwa Bwana anasema wajipange tarehe 1, wajipange Februari, wajipange Machi, wajipange Aprili, wajipange Desemba, chochote watakachokipanga, maana wakikutoka kwa Bwana hakitafanikiwa. Wakurao lazima waliwe, wakupigao lazima wapigwe, waliokuonea Bwana atawavaragiza. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu.
Kila silaha, kila mpango, kila mbinu, kila njama yoyote, watu wanakula njama kushughulikia, Mungu atawashughulikia. Sasa nitakushangaa sana ukisikia paka anasema nyau, unaanza kutetemeka. Ni kumwambia paka endelea kulia mpaka asubuhi. Wamtumainio Bwana ni wajasiri kama simba, hawatishwi na nyau. La mwisho, tunapokwenda kwenye maombi yetu kila siku, fungua rango kwa sadaka. Andika, kila siku fungua rango kwa sadaka. Unapoamka asubuhi, usiwe msela. We ni mchungaji wa familia, we ni kuhani wa ukoo. Ezekiel 22:30 anasema, nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele zangu asubuhi, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi. Ndani ya familia yenu, ndani ya kabila lako, ndani ya ukoo wako, uliyeitwa ni wewe, kwa sababu umeitwa na Mungu kwa ajili ya familia yako. Lazima uachilie sadaka asubuhi na mapema. Mchungaji, sadaka naiachilia wapi? Weka madhabahu kwako, weka kachombo, weka bahasha. Unaamka asubuhi, unaweka sadaka yako, iwe kubwa ama ndogo, unaisemea kufungua malango ya familia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:28-29 anasema, mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake, enyi jamaa za watu, leteni sadaka mje mbele zake. Unapokwenda mbele za Mungu, usiende mikono mitupu, nenda na sadaka ya kufungua rango la siku, kufungua rango la mwezi, kufungua rango la mwaka. Lakini sadaka ya kufungua rango la siku unaitoa every day, kila siku pigapo goti. Siku 365 ni lango. Weka sadaka rangoni. Kama ulikuwa ni bingwa wa kula mandazi 10 kwa siku, weka andazi moja. Kama ulikuwa unakula vitumbua chapati 7, 8, weka chapati moja. Unakula na Mungu. Anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Yeye alishaye atalishwa, yeye anyweshaye atanyweshwa. Bwana anasema kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Aliyepewa vingi kwa siku atadaiwa vingi kwa siku, na aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Kwa sadaka ya kufungua lango la siku inafatana Mungu amekupa nini wewe. Weka nizamu. Hivi daktari akikwambia kila siku asubuhi ukiamka unywe glasi ya maji ndio uhai wako, utaacha kunywa glasi ya maji? Au ukapewa kidonge kimoja kwa mwaka mzima, unakabidhiwa vidonge 365, utaacha kumeza asubuhi? Sasa na Mungu usimfanye kwamba sio daktari, yeye anaitwa tabibu wa karibu. Uamke umechelewa ama umeamka umewahi, wewe piga magoti, masuala ya saa achana nayo. Kuna mwingine anaweza kalala akipitiliza, akiamka akakuta ni saa 1, siku hii ya ombi. Kila mtu ana saa yake. Saa yangu sio saa yako. Kwa shetani akikuletea uhuni, ulipangwa amke saa 10, ukajikuta saa 10 pale ngome imegoma, umenyanyuka saa 1, we anza na saa 1 hiyo hiyo. Mwambie Mungu, hapa sichomoki kama mjinga, mimi sio nyumbu wala farasi. Hapa ninaomba, nafungua rango, niite nami nitakuitikia. Yeremia 33:3. Unamuita anaitika, akiitika anakuitikia. Kwa unapofungua lango la siku, lango la siku ukaweka sadaka, maana yake Mungu anakalisha baraka za siku kupitia hiyo sadaka. Sadaka zako zilipo ndipo na baraka yako ipo. Usije ukajichanganya ukafananisha sadaka ya kufungua lango la siku na zaka. Zaka ni kitu kingine. Mimi naongelea daily, mkate wa kila siku unapatikana kwa wewe kumpa Mungu mkate. Utupe leo riziki ya kila siku.
Mathayo 6:11. Kama unaitaka leo, itolee sadaka leo ili Mungu akupe leo itakayobeba kesho yako. Kwa haya mkiyazingatia na haya mkayafanya, hakuna mtu atakuroga. Tatizo lenu wapendwa, ujuaji sana na kukariri mambo ya kukopi na kupesti. Tunashindwa kuomba na kuachia sadaka za kufungua malango ya siku kwa sababu ulifundishwa zaka, ukafundishwa sijui vitu gani. Mimi huko siko. Sisi ambao tumezaliwa vijijini, kabla hatujara chakula kijijini, miaka hiyo nilikuwa namuona bibi anapakua kidogo chakula anaweka nyuma, kulikuwepo ka mlango fulani hivi. Namuuliza bibi, kwani anayekulaga huko nani? Bibi anasema yule anayetupa mvua na chakula anakaaga huko. Nikachungulia sikumuona. Kumbe Mungu ni roho na miungu ni roho. Chakula kinawekwa unakuta kimeliwa. Kara nani? I don't know mpaka leo. Kwa kama Mungu anaweza kara sadaka, na miungu inaweza kara matambiko. Kama wao wana nidhamu, wanainywesha mpaka pombe, mbege, rubisi kabla wanzoki, kabla watu hawajanywa, wanaupa mzimu unakuwa wanzoki, unazo kijiji kizima mnakuwa walevi vizuri. Sababu mzimu wenu ni mzimu wa ulevi. Na sisi tunaweza kumwambia Mungu, kabla hatujanywa chai, kabla hatujanywa chai, Mungu tunakunywa na wewe. Tunaelewana wapendwa? Haya nafundisha ili asije akawepo mtu ambaye anataka kudandia gari bila kuingia ndani ya gari. Kwa leo nimekufundisha mambo 12. Unapofungua lango lako, vitu 12 vitaingia kwako. Sasa tunakwenda kwenye hatua ya kuomba. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa na matatizo na mizimu na mapepo na kadhalika. Nitakuombea ili Mungu akusaidie. Beba sadaka yako kwenye mikono yako na usimame. Ukiwa umeinua mikono yako juu, rudia maneno haya. Sema, hey Bwana Yesu, wewe ni Bwana wa uzima. Leo nasimama mbele zako kwa damu yako Yesu Kristo. Ninaomba rehema. Bwana unirehemu. Bwana unitakase. Bwana unirehemu. Bwana unitakase. Roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya vifungo, kwa damu ya Yesu, kila aina ya kifungo walichoweka ndani mwangu leo nakivua. Kifungo cha mauti leo nakivua. Kila kifungo kwa damu yako Yesu. Zuio la mizimu toka kwa damu ya Yesu. Zuio la majini toka kwa damu ya Yesu. Kila roho chafu walioitupa kwangu leo naivua, leo naivua, leo navua. Hali ya kufa kufa, hali ya ufukara, hali ya umaskini, leo naivua, leo naivua. Anza kuvua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo vazi lao, hayo mateso, hayo magonjwa waliokutupia tunayavua sasa. Kila mtu vua, topa hilo walilokutupia, topa baba riandarabaserabo. Bwana anasema yeye anakwenda kupiga wale waliokupiga, yeye anakwenda kupiga wale wanaokutesa, yeye anakwenda kupiga wale wanaokuteta. Kwa damu ya Yesu tunang'oa sasa kila pando la kuzimu, kila pando la miungu tunalikataa sasa. Vua hilo vazi, vazi la umaskini, na ukataa sasa, na ukataa sasa, na ukataa sasa. Anza ukataa, anza ukataa. Walikuvisha aibu yao, vua hiyo aibu, vua aibu yao. Raka serabo, raka serabo, raka serabo. Vua hiyo aibu, vua hiyo aibu, vua hiyo aibu. Anza kuvua aibu ya kipepo tunaivua sasa, aibu ya kijini tunaivua sasa, aibu ya mizimu tunaivua sasa kwa damu ya Yesu. Orabakaira, orabakaira, anza kuvua. Raka serabo, raka serabo. Baba naachilia, Baba naachilia, Baba naachilia, Baba naachilia, Baba naachilia, naachilia sasa. Huyu waliyemfunga, Unaondoka sasa, unaondoka sasa, ondoka, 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 ondoka. Ndani ya siku za mtu unaondolewa, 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 unaondolewa. Ulikaa kwenye kifua, piga kelele, we nyoka, toka mwana majoka, uliyekaa kwenye mikono, uliyekaa kwenye miguu, tunakuondoa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia huyo, achilia huyo, achilia huyo kwa damu ya Yesu. Na achilia moto, moto mara saba, moto mara saba, moto unatembea, moto unatembea. Napindua sasa vigoda vyao, napindua sasa madhabahu zao, napindua sasa kwa damu ndiko, napindua sasa walipokufunga, na kata kamba, kata kamba, kamba ya mauti inakatwa sasa, kamba ya majini inakatwa sasa kwa moto waweza, ninakamata lango la bahari, lango la bahari, lango la bahari, lango la bahari, lango la bahari linakamatwa sasa kwa damu ya Yesu. Kila aliyewekewa zuio, zuio la kwenye ndoa, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Hii ni saa ya kuachiliwa kwako, ya kuachiliwa kwako. Inua mikono yako, weka mikono yako juu kwa dakika moja. Wewe inua mikono, fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, inua mikono yako, tulia kwa dakika. Wewe uliyetumwa kuweka zuio na kukamata katika uwezo na katika nguvu, mliweka zuio juu ya mtu huyu, mmeikamata afya yake. Wewe uliyetumwa kuharibu afya, wewe pepo uliyetumwa kuua na kuapisha kwa jina la Yesu, itika. We mauti, we mauti, we mauti, we mauti, we mauti, wewe mauti, piga kelele kwa jina la Yesu. We mauti, umekaa kwenye kifua chake, umekaa kwenye kifua chake, umekaa kwenye mgongo wake, umekaa kwenye tumbo lake. Wewe mauti, wewe pepo uliyetumwa kuharibu na kuapisha nguvu ya mauti na kuzimu, upo. Yuko mtu mmemwekea limitations, mmeweka zuio kwenye afya yake, mmesema alale kitandani huyu. Leo naiapisha mizimu walioiamuru ikutese kwenye familia yenu. Toka pepo, achia na kuita toka kona ile. Walikuwekea jini, jini linanyonya damu. Wewe pepo, piga kelele. Mwingine, huyu mama mlimwekea zuio la kutokuvuka mwaka, mmesema Desemba kwake ni mwisho. Naona kuna mtu anauzuiwa. Piga kelele na kuita, achia, kushoto kulia, inua mikono yako juu. Walikuzuilia maisha, walizuia afya yako, walizuia familia yenu, walisema hakuna kuishi, wamekuwekea kaburi. We kaburi uliyewekwa kwenye mlango wa familia hii, watu hao wanateseka, mtu huyu anateseka. Nami nawazoa waliokuzoa, nami nawazoa waliokuzoa kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uliyefungwa kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya ukoo, nami nawazoa. Walikamata nyayo zako, walikamata nyayo zako, walikamata nyayo zako. Leo napiga nyayo, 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 leo napiga nyayo. Walikamata nyayo zako, operation, walikamata nyayo zako. Leo napiga nyayo zako, leo nakuondoa sasa hizo nyayo, Hizo nyayo, wainua mikono, wanapigwa sasa, unayumba. Raba kairabo, raba kairabo, raba kairabo, raba kairabo, wanazolewa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Waachie sasa, wanaachia sasa, kila pepo, kila pepo hiyo Rwanda wanazolewa, hiyo Burundi wanazolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fumba macho, inua mikono yako, kemea rimbosa, rimbasa, rimbasa, waliyelara karara, inua mikono yako, tunapiga sasa, tunapiga sasa, tunapiga sasa, tunapiga sasa. Ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo. Oh raba, oh raba, kila mtu sasa, kataa uchawi, kataa uchawi kwenye malango yako, kataa uchawi kwenye malango yako, kataa uchawi kwenye malango yako. Omba, kemea, piga, kataa uchawi, kemea kwa nguvu. Huo uchawi unaondoka, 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 unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi wao unaondoka, unaondoka, unaondoka. Ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo. Kila uchawi uliowekwa kwako unaondoka, huo uchawi wao unaondoka. Toka uchawi, toka uchawi. Waliokuzoa tunawazoa kwa moto, waachilie kwa jina la Yesu. Kila uchawi kwenye nyayo, kwenye malango, uchawi wao unaondoka, unaondoka, huo uchawi unaondoka kwa jina la Yesu. Kila mateso yanaondoka, kila uchawi unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi unaondoka, toka uchawi, toka mateso, toka mizimu, toka magonjwa, yakatae, yakatae waliokutupia yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu Kristo. Ninabomoa hizo kuta, ninabomoa hizo ngome, ninabomoa uchawi wao, uchawi wao unaondoka, toka nje, achilia, achilia, rekama, rikama, operation rakasairabo, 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 rakasairabo. Tembea kwa moto, tembea kwa moto katika jina la Yesu. Rakamairaba, rakamairama, rakamairama. Uchawi wao, mapepo waliokutupia yanaondoka, kila pando linalokufisha linaondoka, toka nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila zuio lao linaondoka, yakasairabo, yakasairabo. Uchawi unaondoka, uganga unaondoka, hilo lango, lango lao, lango lao, lango lao, lango lao, lango lao. Ukinyamaza wafa. Kataa uchawi kwenye malango yako, hilo lango, hilo lango, lango la uchawi likuachilie, walikuroga, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Kila uchawi unaondoka kwenye malango, kwenye malango unaondoka, kila zuio linaondoka. Piga uchawi wao, piga uganga wao, hilo zuio lao linaondoka, linaondoka. Wakurao wanaliwa, wanaliwa kwa moto, kwa moto. Ulitupiwa, naondoa, naondoa hicho kifuniko kinaondoka, kifuniko chao kinaondoka, uchawi wao unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila zuio linaondoka, toka pepo, toka uchawi, toka maagano, toka mizimu, fyatuka kwa jina la Yesu. Tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje hilo zuio, tupa nje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo zuio lao waliokutupia linaondoka. Umekwisha, umepigwa, unakamatwa wewe nyoka, mwana wa majoka, ondoka, ondoka, wewe ni mzimu, ondoka, ondoka, beba kwa jina la Yesu. Kila teso linaondoka, kila teso linaondoka, kila uchawi tupa nje, tupa nje. Hilo zuio lao linaondoka, hilo zuio linaondoka kwa jina la Yesu. Toka mzimu, achilia, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulilobebeshwa linaondoka. Omba kumaanisha, kataa kuzuga, mwambie Bwana, ninakuamini Mungu. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Fungua lango lako, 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 fungua lango lako. Robo sakaraba, robo sakaraba, robo sakaraba, Yakatae mateso, yakatae magonjwa, yakatae kwa nguvu. Omba kwa imani. Kuna watu hamjaomba, mmesimama kwa sababu mmekuta watu wamesimama. Rimbo sakaba, robo shakaba, raba sakaba. Ulichobebeshwa leo tunakitua. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kila nguvu ya mauti. Oh, ramasaka. Ulibebeshwa magonjwa, ulibebeshwa kifo, ulibebeshwa kaburi, ulibebeshwa mateso. Namuona mtu amebeba vitu vya ukoo, amebebeshwa mizimu, mikoba. Kwenu wanataka uwe mganga na umekataa kuwa mganga, wanakutesa. Napambana na mkoba wa bibi. Inua mikono na uona mkoba unateketea. Upo mkoba unafuatilia maisha yako. Katika jina la Yesu tararira. Inua mikono yako. Walikuletea mkoba unakutesa sasa. Adui yako amemeza maisha yako.
Anaomba sana, hataki uganga, hataki uganga huyu.
Katika jina la Yesu aliyelala kalala.
Huyu mtoto hataki uganga, anaomba sana na
Tetee leo mbele za Bwana.
huyu mtoto anaharibu vitu vyetu, anakataa uganga, anakataa uganga, anaharibu vitu vyetu, anaomba sana, anaharibu, anaharibu.
Jitetee leo mbele za Bwana. Ora masakarabashi.
Kwa nini?
Inua mikono yako juu.
Kwa nini? Kwa nini? Ana bahati huyu. Omba, ana bahati huyu mtoto anaharibu.
Uganga, uganga, uganga. Uganga. Haya, naharibu uganga wenu sasa kwa jina la Yesu.
Ndo maana namtesa, ndo maana anaumwa, ndo maana
Mmelipa kisasi, nami kisasi nakirudisha kwenu. Toka magonjwa pandikizi. Tumeshaharibu, hamtasimama tena. Tangu leo na kuvua vazi la magonjwa. Kama ulivyokataa uganga na magonjwa yamekukataa. Roho wa uzima aingie ndani.
Basi tena
Mnamwacha na msirudi tena.
tena mwetu haturudi hapana. Huyu afai huyu, anatuharibia vitu vyake.
Achia maisha yake, achia ndoa yake. Toka sasa, msikae tena humu ndani.
Basi.
Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Mtu yoyote anayefuatiliwa na mizimu, mizimu ya kabila lako, mizimu ya ukoo wako, sasa naiamuru ikuachilie. Inua mikono. Kuna mtu namuona yupo kwenye nyumba ya udongo, nyumba ya msonge unatambika. Nami nalifunga ili lango la uganga. Tangu leo hilo lango alitanena. Nafuta na sadaka na kafara walizoziweka ndani ya madhabahu ya uganga. Kila mateso uliyobebeshwa toka kwa mababu na mabibi zako, leo hii basi. Ukiwa umeinua mikono yako juu, kuna mtu amewekewa mateso kwenye mgongo, wanakutesa, una maumivu ya mgongo, wanasema asipone huyu, alale kitandani. Natuma moto, umekula dawa na dawa na dawa, na ugusa utosi wako hadi unyayo wako wa miguu. Kila mahali ambako adui alijificha akafunga mgongo wako, akafunga mgongo wako, na kuapisha kwa jina la Yesu, maumivu ya kipepo walioyaweka kwako, damu ya Yesu inashuka kwako. Na mwingine umetupiwa roho ya usingizi, kienda kwenye biashara unalala, kienda kazini unalala, kiwa kanisani unalala. Fyatuka kwa jina la Yesu.
Uweza wake Jehova unashuka kwako. Hicho ulichovishwa kikuraze. Ninakivua sasa usingizi mzito uliyotupwa kwako. Inua mikono. Kuna mwingine unalala usingizi usio wa kawaida, wanataka uteseke, wamezima maisha yako, wamefunga mlango. Ukiwa umeinua mikono yako na umebeba sadaka yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, ninavua uvuli wao, uvuli wa usingizi, toka! Uvuli wa mauti, toka! Uvuli wa kifo, leo nakuvua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo la usingizi, toka, toka, toka! Achilia nafsi yangu, achilia akili yangu, achilia ufahamu wangu. Kila eneo walikonizika leo nafufuka. Roho wa uzima, nifufue. Fufua siku zangu, fufua miezi yangu, fufua mwaka wangu kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, sadaka hii tunaiachilia kwenye madhabahu yako Mfalme. Ramasika roko shatakarama. Ukiwa umeinua mikono, kabla ya sadaka kuna mtu Mungu alikupa kipawa akakupa karama. Kipawa na karama. Kuna kitu Mungu alikiwekeza kwako, bahati mbaya ukujua, adui zako wakakiona, wamekizika. Toka, achilia aliyezikwa kipawa. Itika, itika, tembea kama umeme, kama umeme, kama umeme, achia. Yuko mwingine pale, achia. Ulikuwa na kipawa cha kimungu, ulikuwa na kipawa cha kimungu, ulikuwa na kipawa cha kimungu, ulikuwa na kitu cha kimungu. Walipokuona wachawi, walipokuona waganga, walipokuona washiri, walipokuona watu wabaya, wamekuzika. Wewe uliyezikwa, toka hilo kaburi na likamata. Toka kaburi la uchawi. Inua mikono. Yuko mwingine bado wamesema huyu atafanya biashara kama nani? Hawezi kututawala, hawezi kutumiliki, hawezi kututawala. Wamekunyang'anya kiti, wamekunyang'anya nafasi, wamekunyang'anya ukubwa, wamekunyang'anya cheo, wamekunyang'anya cheo. Hawakutaki, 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 hawakutaki. Operation, hawakutaki, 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 hawakutaki. Watu wa kwenu, watu wa kwenu, watu wa kwenu, watu wa kwenu. Operation, watu wa kwenu, watu wa kwenu. Aliyelala karara, watu wa kwenu, watu wa kwenu. Hawakutaki, hawakutaki, hawakutaki. Kwenye kampuni ile, kwenye ofisi ile, hawakutaki. Wameondoa kiti chako, hawakutaki. Wametoa kafara, hawakutaki. Wamefanya tambiko. Inua mikono, hicho kipawa, inua mikono yako, kipawa chako, kipawa chako kwenye ukoo wako, kipawa chako kinarejea, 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 inarejea. Inua mikono, kipawa, kipawa. Maisha yako waliyazika, maisha yako waliyatupa, maisha yako waliyafunga. Inua mikono, riakasa, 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 toka ulikotupa, toka ulikotupwa, toka ulikotupwa, toka ulikotupwa, toka ulikotupwa, na kuita tena, toka ulikotupwa, na kuita tena. Kipawa, kipawa chako, kipawa chako. Nainua vinanda, nainua vinubi, nainua santuri, nainua afya yako. Kila mtu inua mikono. Oh rabasaida, tangaza baraka yako, tangaza utajiri wako, tangaza kufaulu kwako, tangaza kusonga mbele, tangaza maisha yako.
Oh, ramba kaira, saidia hapo kubeba. Ramba kairabo, riamba kairabo. Inua mikono yako, uliyezikwa nafufuka. Kila mtu ainue mikono. Ninasema mikono na maana mikono. Hiyo mikono yako walikunyang'anya uchumi, hiyo mikono yako walikunyang'anya fedha, hiyo mikono yako walikunyang'anya miliki, hiyo mikono yako ndiyo inayoshika leo nairejeshea. Uweza wa Kristo unaingia kwenye mikono yako. Robo sababa, robo sababa, robo sababa. Hujawahi kupata, sasa unakwenda kupata. Hujawahi kukamata, sasa unakwenda kukamata. Hujawahi kumiliki, utakwenda kumiliki mlango wa adui zako. Robo shababa, riaka sakama, rianda rabasika, ora makairabo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Robo sababa, rombo tokorobo. Tunaachilia sadaka zetu, tunaachilia sadaka zetu. Anza kuachilia sadaka. Orabata karaba, anza kuachilia sadaka kwenye hiyo madhabahu. Unaisemea sadaka yako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.